The book of Joshua
14 mlango wa 13
14:13
hadi 14.
up to 14.
14:13 tunasoma, Yoshua akambariki akampa Kalebu mwana wa Yefune Hebroni kuwa urithi wake.
Haleluya.
Hivi Hebroni ulikuwa urithi wa Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alifuata Bwana Mungu wa Israeli kabisa. Amen.
Amen. Tunaweza kukaa.
We can sit down.
Shukurani kwa Mwenyezi Mungu ambaye amekufikisha hapa.
We thank God who has brought us here.
Kama unaamini ni Mungu, urushe makofi kwa kumshukuru.
If you believe it is God, clap for him.
Shukurani kwa mapastors wote,
We thank all pastors,
waevangelisti wote,
all evangelists,
viongozi wa maidara
all department leaders,
pamoja na Wakristo wote
together with all believers and singers together, and ushers.
na waimbaji na mashemasi. Na karibu sana kwa watu ambao wako wanatufuata kwenza wenye wako Europe, Amerika, Afrika yote nzima.
Welcome to everybody who is following us from far, Europe, America, and the all Africa.
Niombe kanisa tushangilie kwa waliotufuata na wanaotufuata kwa ajili ya makofi mengi sana.
Let me clap the church to clap for the whole church.
Nilikuwa ninasema tushangilie kwa ambao wako wanatufuata.
Let us clap for people who are watching.
Kwa mgeni ninaitwa Mathayo
He is called Matao to the guest.
Ndamahizi Bigera.
Ndamahizi Bigera.
Nina mke mmoja
He is married to one wife
na watoto 7. Mungu ametubariki.
and 7 children. God has blessed them.
Ni dimasha ya baraka,
It is a blessing Sunday.
na ninataka unipe masikio nikupe kitu ambacho Mungu amenibariki kukuletea.
I want you to pay attention to me so that I may give you what God has given me.
Topic ambayo tumetembelea wiki yote
The topic that we have been moving with, it says,
inasema hivi: Bwana Mungu wako
God, your Lord, may give you an inheritance.
akupe urithi. Bwana Mungu wako
God
akupe urithi.
may give you an inheritance.
Hakuna kitu kizuri kama urithi,
There is nothing better than possessions.
na ni mkosi ukose urithi.
And it is misfortune to miss possession.
Lakini ninaamini kwa asubuhi ya leo,
And I believe this morning,
kwa sababu katika Waefeso sura 11 na mlango wake, sura ya kwanza na mlango wa 11, anasema Yesu ndiye urithi wetu.
because in Ephesians first verse, he said, Lord is our portion.
Kadiri Yesu ni urithi wetu, nataka nikutangazie hivi, hata mateso yaje,
As God is our inheritance, I would like to announce to you, even if the challenge may come, even the temptation may come, but know that the one who has your inheritance
hata majaribu yaje, lakini ujue kwamba aliye urithi wako hawezi kuacha kukupatia urithi wako,
cannot forget to give your inheritance.
hata kama huyaipata.
Even if you have not gotten it,
Na kwa sababu Yesu ndio urithi wetu,
because Jesus is our possession, encourage yourself and sleep quietly.
jipe moyo na ulale salama. Pangali mtu ambaye alifanya kazi kwa ajili ya maisha yako.
There is someone who did the work for your life.
Rusha makofi kwa ajili ya huyo Yesu.
Clap for this word.
Ninataka nizungumze wanaume wawili hapa.
I would like to talk about two men here.
Mwanaume wa kwanza anaitwa Yoshua,
The first one is called Joshua.
wa pili anaitwa Kalebu.
The second one is called Caleb.
Kwa maneno machache machache,
In few words,
alafu nisikuje kukawia, sababu jioni tuna mpangilio mwingine ambao tumetangaza.
so that I may not delay, because in the evening we have another program.
Lakini ashukuriwe Mwenyezi Mungu, dunia yote hakuna mtu bila mtu.
But God be praised. In the entire world, there is no person without another person.
Naomba asubuhi ya leo
I beg you this morning, may God give you Joshua.
Mungu akupatie Yoshua. Narudilia.
I repeat this.
Naomba asubuhi ya leo
I beg you this morning, may God give you Joshua.
Mungu akupatie Yoshua. Kwa nini upewe Yoshua?
Why are you supposed to be given Joshua?
Biblia inasema ya kwamba ndiye Mungu aliyekabidhi mamlaka Musa alikuwa nayo.
The Bible declares, God gave him the authority that Moses had.
Na attention na mtu mwenye Mungu alikabidhi vyake.
See now the person God has given the authority.
Unaweza kucheza na wengine, na usicheze na mtu Mungu alikabidhi vyake.
You may play with anything, but don't play with the person that God gave authority.
Narudilia asubuhi ya leo, ulikuwa na mtu
I repeat this morning.
You had someone, but God may bring Joshua in your life.
Mais Mungu alete Yoshua mu maisha yako. Sababu ya nini?
Why?
Mungu alimkabidhi maneno.
Because God gave him words.
Mungu akasema, Yoshua, kadiri nilitembea na Musa, ndivyo nitatembea na wewe.
God says, Joshua, as I moved with Moses, that's how I will move with you.
Jambo la pili, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
The second point, this book of laws may not get out of your mouth.
Jambo la tatu, ewe Yoshua, uwe hodari katika kazi.
The third point, you, Joshua, be courageous in the work.
Kumbe baraka ya hii asubuhi natangaza hivi,
The blessing of Jesus Christ, I am announcing that.
Yoshua naye akajua thamani ya Kalebu.
Joshua also knew the value of Caleb.
Hata kama utapata Yoshua
Even if you are going to get Joshua, but Joshua
na Yoshua, patia Kalebu naye heshima.
give also the value to Caleb.
Narudilia, hakuna mtu bila mtu.
I repeat this. There is no person without another person.
Kwanza asubuhi ya leo usidharau mtu.
This morning, don't despise anybody.
Mimi ninatangaza Mungu akupe Yoshua.
But I am announcing, God may give you Joshua.
Kuko vitu viwili Kalebu na Yoshua watachangia.
There are two things that Caleb and Joshua will share.
Mais capacité haziko moja.
But the capacities are not the same.
Nipe masikio.
Listen to me.
Biblia inasema
The Bible says,
kwa maneno ya kuchangia Yoshua na Kalebu
the word of sharing Joshua and Caleb, it was to investigate the land.
ni kwenda kupeleleza nchi. Na katika kuongea wanaongea kimoya.
But in speaking, they were talking in one way.
Walienda kupeleleza, na katika kuongea wanasema hivi, kadiri sisi tulivyowaona,
They went to investigate. In speaking, they said, as we saw them,
kama Bwana anatufurahia.
if God is pleased with to see us, the church, don't be afraid.
Kanisa, usiogope. Uko na Yoshua.
You have Joshua.
Na Yoshua mwenye tuko naye ni Yesu Kristo.
And the Joshua that we have is Jesus Christ.
Ni Roho Mtakatifu.
Is the Holy Spirit.
Iko anafanya kazi kwa maisha yako.
He is doing something in your life.
Ndio maana dunia isikusumbue na usipige huko na huko.
That's why the world may disturb you. And don't run up and down.
Niko ninatangaza hivi, Yoshua yuko.
I am announcing Joshua exists.
Tena Yoshua si mwingine, ni Yesu Kristo ambaye iko anafanya kazi kwenye ndugu zako hawawezi kuzifanya.
And another one is Jesus Christ, who is doing the work where your relative may not do.
Me hata kama watu hawatafanya, me Yoshua kama Yesu Kristo
Even if people are not doing, if Jesus Christ is doing the work, I thank God.
iko anafanya kazi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Sikiliza habari za Yoshua.
Listen about Joshua.
Biblia inasema ya kwamba Yoshua alipoona amepewa neno na Mungu,
The Bible says, when Joshua was given the word of God,
alijua thamani ya makuhani
he knew the value of priests.
na akajua thamani ya population alikuwa nayo.
He knew the value of population that he had.
Siku zote zile usidharau wafuasi wenye mnaishi nao.
All of those days. Don't neglect neighbors you have.
Na unaweza kuwadharau umetoka kwenye majibu yako.
You may despise them and you miss answers.
Ndio maana Biblia inasema Yoshua kayashika maneno ambayo Mungu aliongeaka na Musa.
That's why the Bible says, Joshua held the word that God spoke to Moses.
Sikiliza, watu wanasema hivi, kwa maana Mungu anaweza ongea maagano kwa mtu, maagano kwa mtu, na zile agano hazitatimilika.
Listen. People say, how come God may speak a covenant to a person and that covenant may not be fulfilled?
Acha niwaulize, Mungu aliambia Musa, utaingia Mkanani.
Let me ask you. God told Moses, you will go to Canaan.
Sa formula ya Mungu mimi na wewe hatuwezi kujifunza.
The formula of God, you and I may not learn it.
Na Biblia, neno la Mungu litatuongoza rasmi.
But the word of God will lead us.
Neno la Mungu linasema ya kwamba baada ya hapo Yoshua akavuka kaingia mwinchi.
The word of God says, after that moment, Joshua went to the land.
Baada ya kuingia mwinchi akapatia watu wengine urithi.
After entering the land, he gave other people our possessions.
Mimi akasahau Kalebu.
And he forgot Caleb.
Sikia, hata Yoshua atakusahau.
Listen, even if Joshua may forget you, create 5 things for yourself.
Jiumbie vitu tano. Inua mikono.
Lift your hands.
Chapia Mungu makofi niliongea.
Clap for the Lord so that they talk about them.
Kitu cha kwanza, kumbuka kenye Mungu aliongea.
The first one, remember what God spoke about your life.
Kama kuko mtu mwenye ana kitu Mungu aliongea kwa maisha yake, apigie Mungu makofi kwa sababu ana kenye Mungu aliongea.
If there's somebody that God has said something in your life, may clap for the Lord.
Mikono yako sema hey.
Listen. Hey.
Kalebu akasema pako neno Mungu alitumaka.
Caleb said there is a word that God sent.
Lala salama.
Sleep quietly.
Tunaenda na neno Mungu aliongea.
We are moving with the word that God spoke.
Hauishi kwa sababu ya watu.
You are not living for people.
Haukule kwa sababu ya watu.
We are not eating for people.
Tuko na neno.
We have the word.
Mwenye neno aliongea.
The owner of the word spoke something.
Kalebu akasema hivi tu Mungu aliongea, hapachelewi mwanaume hapa.
Caleb said, as God spoke, no one is going to hesitate here.
Mtoto wa Holy Spirit mwenye iko anatufuata dunia yote, uko na neno Mungu aliongea kwa maisha yako.
A child of Holy Spirit who is following us from the world. You have the word that God spoke upon your life.
Acha kupiga kelele, acha kulia.
Don't shout, don't cry.
Mungu aliongea.
God spoke something about your life.
Namba ya pili,
The second point,
Kalebu akasema, nilipoona Israeli nikaona kuna neno Mungu aliongea juu yake.
Caleb said, when I saw Israel, I saw that there was a word that God spoke about him.
Sikiliza, ukiona pana mtu Mungu amempa kibali,
Listen. If you see someone God has given favor, don't fight against the person.
usimpiganishe. Sasa ukimpiganisha unaharibisha kibali chako kwake, hautaharibisha weye unaharibisha cha kwako.
Because if you fight against him, when you fight against him, you destroy your favor.
Kalebu akaingia akatulia Mwisraeli,
Caleb entered. He dwelt in Israel.
akanyenyekea,
He humbled himself.
akatembea na taratibu za Israeli, akajua thamani ya Mungu wa Israeli.
He moved with the order of Israel. He knew the value of God of Israel.
Alipojua hiyo akabana.
When he knew that, he held it.
Ukiona maombi ni ya maana kwako,
If you see prayer is helpful to you, hold it.
bana. Ukiona maabudu ni ya maana kwako, bana.
If you see a worship is helpful, hold it.
Ukiona kusirimba ni ya maana kwako, bana.
If you see kisirimba is helpful to you, hold it.
Ukiona kutembelea wagonjwa, bana.
If you see to visit the sick, hold it.
Kusikue mtu mwenye atakuintimidate akwambie hivi habina maana.
Don't be a person who can threaten you. Tell you this, that they are useless.
Wewe mwenye ulibisikiaka na mwenye unavielewa, vibane kwa sababu njoo baraka yako.
You heard them and you understand them. Hold them because they are your blessing.
Ashukuriwe Mwenyezi Mungu.
God be praised.
Jambo la tatu, inua mikono yako, sema hey!
The third point, lift your hand. Hey,
Kalebu akasema,
Caleb said,
mimi ninazo nguvu
I have a power
zenye nilikuwaka nazo zamani na mpaka leo haziyakuwa nguvu za kukosa baraka yangu.
that I had before. Until now, it is not the power of not missing my blessing.
Sikiliza, watoto ya Mungu kadiri waliokokaka, hata mvua isinyeshe, hata mvua inyeshe, hata vilio vikuu, nguvu waliamini nazo, waliamini nazo,
Our children of God, the way they were saved, even if the rain may not rain, even if the rain rain, even if bereavement are there, they believed that.
waliamini nazo, Hawachanganyikiwake
They believed Jesus. Even if it is there, that power, they move forward.
zile nguvu bana avance nazo. Kalebu akasema, zile nguvu nilikuwa nazo mpaka leo ningali nazo.
Caleb said, the power that I had until today, I do have it.
Watoto ya Holy Spirit, hata tumekutana na kilio, me Mungu wetu ataendelea kuwa Mungu wetu na atatufariji kwa sababu yeye anaweza yote.
Children of Holy Spirit, even if we come across the mountain, but our God will still be our God. Even if we were broken, because he can.
Pigia Mungu makofi niendelee.
Clap for the Lord.
Panga kota kungulu tata sekelele koma sipe pase. Jambo lingine la Kalebu, iangalo ngolo pambela sakangelele, akasema benye waliniona kwenye nilitokaka, nilikuwa na jina mu mataifa,
Another word of Caleb. People saw where I came from. I had a name in the nation.
na Kalebu na Yoshua alishanisahau.
Caleb, Joshua has forgotten me.
Nilikuwaka na jina,
I had a name.
nilikuwaka na jina,
I had a name.
nilikuwaka na jina,
I had a name.
niliambatana na watu wenye kuwa na jina.
I was associated to people who had name.
Pasta ya jina yangu
At the past of my name,
kwenye nilitokaka,
where I came from, I was in the nation.
niko mu mataifa. Hivi nimeingia huku,
As I entered here, here,
huku, huku,
as I've entered here,
hapachelewi
nobody is going to hesitate.
mtu hapa.
Nobody is going to delay.
Wengine bachelewi.
Others may delay.
Jua kwenye ulitokaka,
Know where you came from.
jua kwenye huko,
Know where you are.
na jua kwenye uko naenda.
And know where you are going.
Mwimbaji akaimba vizuri wa Kinyarwanda.
One singer from Rwanda sang very well.
Sisi wachu, si wachu,
Si wachu, si wachu, mwisi si wachu, si wachu, mwisi si wachu, si wachu,
si wachu, si wachu we, sisi wachu we, si wachu,
si wachu, si wachu, sisi wachu, si wachu, mwisi si wachu, Si wacu, mwisi si wacu, si wacu, mwisi si wacu, si wacu, mwisi si wacu, si wacu,
si wachu we, ni sisi wachu we, si wachu, sisi wachu, Ai data we. Inua mikono yako. Sema ya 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 ya.
Yeah.
Webale. Mwisisi wacu.
si wacu, mwisi si wacu, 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 si wacu.
Si wacu. Mwisi mwisi. Mwisi we. Panga mambo. Inua. Hey, sema ya ya ya.
Yeah.
Akajua kwenye alitoka na venye iko nabo.
He knew where he came from and the people that he had.
Hakufanyaka bukaramusi.
He didn't do what you call cleverness.
Hakufanyaka bubandi.
He didn't do banditism.
Kwenye alitokaka
Where he came from and where he was.
na kwenye iko. Akasema na kwenye niko ninaenda, mumi muko milioni.
He said, where I'm going, inside me, there is million.
Ni lazima
It's better
pasizubae mtu hapa.
nobody should hesitate here.
Mwisisi wacu.
Si wacu, mwisi si wacu, si wacu, mwisi si wacu, si wacu, mwisi si wacu, si wacu.
Mwisisi wacu. Pengala la sange. Kalebu.
Amen.
Nimpenda sana.
I love it this so much.
Na hata Yoshua alimusahau.
Even if Joshua had forgotten him,
Na alikuwa na discipline na kujua thamani ya mwenye alipewa neno.
he had the discipline of knowing the value of the one who was given the word.
Akasema hivi, mzee,
He said that, old man,
sikia kwenye kubeba.
listen to where he took him.
Akasindiria
He held this.
kuchenye Mungu alisema.
He emphasized,
Mzee,
old,
mzee, kama unasahau
old, if you have forgotten,
na kama haukumbuke tuliendaka na wewe,
and if you don't remember that we went with you, you don't remember,
me haukumbuke, usigonjwe ugonjwa wa kusahau.
don't suffer from this sickness of forgetting.
Si ya wote hapa hakuna mwenye hana historia.
All of us here, no one who doesn't have a story.
Kuko wenye biko hapo bakiangalia mpase bilikuwa matata.
There are people here, if they check their past, it was very tough.
Mubenye hauwezi sahau, hauwezi sahau parikuru yenye ulipitaka.
In the things that you cannot forget, you cannot forget the way that you passed in.
Nashukuriwa Kalebu.
But glory to Caleb.
Kalebu akamwambia, wewe baba, wewe rafiki yangu, wewe wa karibu, wewe tulikuwa pamoja, me Mungu aliongeaka.
Caleb said, you are my father. You are my friend. You are close to me. You had been a friend to me. But God spoke.
Yoshua akamwambia, kuna bakia tu Hebroni.
Joshua said, we remain one one.
Na kule Hebroni kuko maadui.
Then Hebron, there are enemies.
Tena wale maadui wako na nguvu.
And those enemies, they are powerful.
Kalebu akasema, zile nguvu nilikuwa nazo, zile nyimbo,
And Caleb said, that power I had, those songs.
weka kakisirimba kidogo, panda,
Yeah.
waweza tu maneno na uzima nibadilishe yote,
La uzima nibadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
hata usiyafanye hayo yote bado nitaamini. Waweza tuma ya na uzima,
Waweza tu maneno la uzima nibadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
hata usiyafanye. Da, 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 da.
Oh! Bado nitaamini, bado tutaamini,
Kaka, kaka. Ika, ika. Da, da, da.
bado tutaamini tu, bado nitaamini,
Bado tutaamini. Bado tutaamini.
bado nitaamini,
Bado tutaamini.
bado tutaamini,
Bado tutaamini.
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 Ika bado tutaamini.
Bado tutaamini.
Tugende. Twende. Isa. Ikala. Ta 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 ta. Isa. Ta ta ta.
Aiwe, bado nitaamini.
Isa.
Ho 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 ho.
Ikaka. A a a a a a a a a a.
Hey, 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 hey.
Ya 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 ya.
Yago.
Isa. Kaka kaka kaka. Kaka kaka kaka.
Aiwe, mana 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 mana. Mana we, mana we. Mana we.
Ha!
Aiwe, bado we. Ah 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 ah. Oh ho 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 ho.
Bado.
Bado bado.
Sikia mambo.
Hey, hey, hey.
Roho wa Mungu anakuwaka na mtindo wake kwa kila ibada. Inua mikono.
Lift your hand.
Sema hey!
Hey.
Najua tuliachwa na nguzo.
We had been left by Moses.
Tena nguzo ya kabambe.
We had been left by a great pillar.
Lakini ni lazima tufurahie Mungu.
But we have to be happy.
Kalebu akasema, zile nguvu nilikuwa nazo,
Caleb said, the power that I had,
njoo zenye ningali nazo.
I still have it.
Tunataka turudilie tena.
We have to repeat this.
Mafilisti ambao wako mbele zako na shida zenye ziko zinakugonga gonga, mwa hii neno na hii kuchezea Mungu, Mungu apasue njia uone majibu yako.
For listeners that are in front of you, and the problems that are knocking on your door. In this way and dancing for the Lord, God may open the way.
Weka manenga pale tulikuwa tunafika.
Bakasa.
Put the word, Kisirimba.
Isha.
Oh ho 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 ho.
Sawa. Sawa. Asiwe harumusi tuzagusiga. Asiwe, asiwe tuzigiriwa hawa tutazongera.
Tazongera kubabara.
Imana data
Imani zatu otamarira.
ayo twarize.
Aho twarize tukirengezi. Tugira iwacu mwijuru. Aho tutazongera kubabara. Imani zatu otamarira. Aho twarize tukirengezi.
Sawa sawa. Imana data Chapia Mungu makofi na urudie nafasi yako.
Clap for the Lord.
Haleluya.
Amen.
Angala. Nimalize na neno hili.
Let me finish with this word.
Salimia watu wawili.
Greet two people.
Umwambie hivi.
Tell them,
Mungu ameshusha Yoshua.
God has brought Joshua.
Urithi ni wako.
The possession is yours.
Hautaenda nafasi. Basalimie.
Greet two people.
Ukiona mwenye iko karibu, yawezekana amechoka na kilio, umegeuza mwingine.
He might be tired, but turn to another person.
Umwambie Mungu angali na urithi wako kuli kwa Mungu.
God is still having your possession.
Ameshusha mtu. Shangilia kwa makofi nimalize.
Clap so that I clap for this.
Yeah.
Baba, Baba Mungu tengeneza njia.
Baba, Baba Mungu tengeneza njia hii.
Baba, Baba Mungu tengeneza yoyo.
Baba Mungu, Baba hii, Baba Mungu tengeneza njia hii.
Baba tengeneza njia.
Fika. Baba, Baba tengeneza yoyo.
Baba tengeneza njia.
Baba, Baba Mungu tengeneza njia.
Baba tengeneza njia.
Ametengeneza. Usilamusha vitu vingine. Kanga, inua mikono.
Kola.
Sema, hey.
Hey.
Acha boga. Tulia. Hii season Mungu ametuma Yoshua.
But this glory, God
Kebe.
has sent Joshua.
Na tena huyo Yoshua si mwingine, ni neno lake, ni Yesu Kristo.
It's not another person. It's Jesus Christ.
Chapia Mungu makofi nimalizie.
Clap for the so that I finish this.
Baba, Baba Mungu tengeneza njia hii.
Baba,
Baba, Baba Mungu tengeneza njia.
Baba, Baba Mungu tengeneza.
Baba iya lela lela. Iya lela lela la.
Baba Baba
Baba Mungu tengeneza njia.
Kalebu akaona buzito ya kenye Mungu alisema.
Caleb knew the heaviness of what God said.
Uone buzito ya gisi uko mwokovu.
The heaviness as you are in salvation.
Usiharibishe ile.
Don't destroy that.
Kitu cha pili, akaona milioni za watoto.
The second one, he saw millions of children.
Wengine wote wanapata urithi.
Others got possessions.
Meona watoto ya siku hawatachelewa kuuliza baba.
But children of the may not delay to ask the father.
Baba, tuambie ulitokaka wapi na bababu yako ni banani?
Father, tell us where you came from. Who are your grandparents?
Sasa mtoto akishiba anaongeaka vya karibu.
If the child failed, may speak about this.
Kama iko na njaa atakuuliza historia.
If he has hungry, we'll ask you the story.
Lakini na bababu njoo kisi mlikuwa hivi.
This is how it was to our grandparents.
Pigana! Kalebu akapigana.
Caleb fought.
Gonga tu.
Caleb fought.
Gonga.
He fought.
Piga. Hivi niko ninafanya hivi. Malaika wa Bwana shuke agonge kila shida yako.
The angel of the Lord may come and knock all your problems.
Baba, Baba Mungu tengeneza njia hii.
Baba, Baba Mungu tengeneza njia.
Baba Mungu tengeneza. Malo. Kolo.
Msimame.
Stand up.
Baba, Baba Mungu tengeneza njia.
Baba, Baba Mungu,
Baba Mungu tengeneza njia hii.
Msimame hapo tu. Baba iye, Baba tengeneza njia.
Baba, Baba Mungu tengeneza njia.
Baba, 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 tutengeneze Baba.
Baba, Baba Mungu tengeneza njia.
Baba, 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 tengeneza njia.
Baba, Baba Mungu tengeneza njia hii.
Baba, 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 ya, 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 Baba, tengeneza njia ya.
Tengeneza, tengeneza hii. Baba, Baba Mungu
Baba Mungu tengeneza.
Baba, ya, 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 tengeneza yo ya.
Baba, Baba Mungu tengeneza
Njia.
Mwenye Tamaa mwenye aliogopa kasema maisha yamekuwa matata, lakini Mungu amenituma kwenu.
Whoever has given up because life is too tough. But God has sent me to you.
Bwana Mungu wako iko na urithi na amenituma nikutangazie ile tangazo.
Your God is with you. He has sent me to announce to you.
Inua mikono nikuombe.
Lift your hand so that I pray for you.
Baba Mungu, katika jina la Yesu, ulitengenezea Mama Ana urithi wa watoto, naye akaitwa mama fulani. Sijui matatizo ambayo yanasumbua watoto wako na sijui shida ambazo zinawasonga. Yeshua umemtuma, acha afike kwa kila mtu na hata kosa adresi, kwa sababu yeye ndio mwenye maadresi zote. Mchana wa leo kafariji mtu yeyote mwenye kuwa hapa, kampe moyo wa kutulia. Yawezekana na project fulani, yawezekana amelima majua limekuwa matata, lakini pako Mungu. Yule Mungu anayejibu, yule Mungu anayetenda, yule Mungu anayegeuza, yule aliyefika kwa kisima akamwambia litwike godoro lako na usimame uende. Natangaza kwa asubuhi ya leo, mkono wa Mwenyezi Mungu utende kazi. Kalebu akaingia kwa urithi wake. Yoshua akamwambia ingia sasa. Kwa neno la Mungu na Yoshua, Kalebu akapata urithi, na mpaka leo watoto wake wangali wanafurahi. Natangazia watoto wa Mungu wenye wako hapa, wenu wafurahishe. Kuna wale ambao hawana kitu nyumbani, pasua njia kwenye kuko njia ili wapate kuwa na ile furaha. Onyesha mkono wako, onyesha zile rehema zako, uje usaidie wenzetu ambao wanakaa majumbani hawakupata nguvu za kufika hapa tulipoachwa na nguzo ya Injili. Baba Mwenyezi Mungu, tuma Kalebu, tuma Yoshua, tuma Roho Mtakatifu. Pesika, kutanisha na mtu mmoja hapa na Yoshua ambaye ametumwa na wewe. Asante kwa sababu magonjwa yataondoka, vilivyo vichafu vyote vitaondoka. Kwa hili neno lako lipasue njia, lipasue Yorodani, lipasue bahari ya Shamu, lipasue milima, ili watoto wako wakushukuru. Asante kwa sababu natukubalia na kuwabariki leo na hata milele. Makofi kwa Mwenyezi Mungu.
Clap for the Lord.
Kaa sasa.